Kwanza.
Ni angalau sifa hiyo tunayo, sifa ya kwamba ni nchi ina amani, ni nchi ambako iko jitihada ya watu hawa kujiona ni wamoja, ni Watanzania. Hatujakamilika.
Hayati Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere alizaliwa Butiama, kaskazini mwa nchi, pembezoni mwa ukanda wa Ziwa Victoria mnamo Aprili 13 mwaka 1922 mkoani Mara. Umaarufu wa eneo la Butiama unatokana na umaarufu wa Mwalimu Nyerere ambaye ameacha historia isiyofutika vizazi na vizazi. Ni muasisi wa itikadi ya ujamaa na kujitegemea iliyotangazwa katika kipindi cha Azimio la Arusha mwaka 1967. Kabla ya kujikita mguu katika harakati za kisiasa, Mwalimu Nyerere alishiriki kumwondoa adui ujinga kupitia taaluma ya ualimu. Ilikuwa ni kazi aliyoifumbata kwa moyo wote na hata akaona akiitwa mwalimu ni jina bora kuliko majina yote kumkaa maisha yake yote akijulikana na kuitwa mwalimu, mwalimu. Baada ya kuingia kwenye ulingo wa kisiasa, alipoiona dhima kubwa zaidi ya kuwaondoa Watanganyika kwenye nyororo za ukoloni, Mwalimu Nyerere akisaidiana na wapigania uhuru wengine waliofanikiwa kuikomboa nchi mwaka 1961. Akiwa waziri mkuu wa kwanza wa Tanganyika hadi mwaka 1962, kisha rais kuanzia mwaka 1962 hadi mwaka 1964. Kofi hazilii ila kwa viganja viwili. Hizi ni busara za wahenga zilizotumiwa na Mwalimu Nyerere na Mzee Abeid Amani Karume kuunganisha nchi mbili za Zanzibar na Tanganyika na kuzaa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1964. Tangu wakati huo hadi mwaka 1985 Mwalimu alikuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mtakuta hakuna watu wanaitwa Watanganyika. Mtakuta mlijidanganya tu, mnadhani kuna watu wanaitwa Watanganyika. Hakuna. Kuna Wagogo, kuna Wanyamwezi, kuna Wasukuma, kuna Wazanaki, kuna Wakuria, kuna Wamwera. Wengi sana, siwezi kuwataja wote. Mtakuta hakuna kitu kizima hivi kinaitwa sisi Watanganyika hata kidogo. Na madhali mmefanya dhambi ya kusema wao Wazanzibari si wenzetu, dhambi ile ile itawatafuna nyinyi. Na mimi nasema Mwenyezi Mungu anisamehe, mnastahili iwatafune.
Sifa kubwa ya Mwalimu Nyerere ambayo itakumbukwa kote duniani ni kuwa kiongozi ambaye hakuwa na uchu wa madaraka. Kwa hiari yake aling'atuka kitini angali alipendwa na raia na ilimweka kwenye kundi la viongozi wachache wenye tajiriba hiyo. Hii ilikuwa ni heshima kubwa kwa Tanzania. Baada ya kustaafu rais mwaka 1985, alirudi kijijini Butiama ambako aliendesha shughuli za kilimo akiwa kama mwananchi wa kawaida, jambo ambalo liliwashangaza wengi, lakini ndio ilikuwa uhalisia wake katika maisha yake yote. Kundi la majagina wa kisiasa za Afrika kindakindaki akiwemo Nelson Mandela, Kenneth Kaunda, Kwame Nkrumah, Jomo Kenyatta na Sam Nujoma na wengine wengi. Katika orodha hiyo lazima awepo Baba Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Uhuru wetu hauwezi kuwa safi hadi Afrika yote imekuwa huru. Mwalimu aliamini hivyo na wengine wakaamini hivyo. Historia ya ukombozi wa bara la Afrika ni shuhuda wa uimara wa mabega ya Mwalimu Nyerere. Akiwa mwenyekiti wa nchi tano zisizo mstari wa mbele, alisimama kidete kuhakikisha nchi ya Afrika zinaondoka kwenye makucha ya kikoloni. Mwalimu alikuwa muumini wa umoja na amani na alifanya Tanzania kuwa pwani ya pumziko kwa wenye tabu na mizozo. Likawa darasa kwa wenye migogoro kusoma. Mataifa mengine Afrika na duniani ni shahidi wa juhudi hizo. Akiwa amepumzika Butiama ama kwake Msasani, Dar es Salaam, aliendelea kuwa mshauri wa karibu wa masuala ya uongozi na siasa. Mara nyingi alikuwa anavuka mipaka kutafuta suluhu kwa mataifa yaliyokuwa kwenye mkwamo wa kisiasa.
Leo hii Tanzania imeendelea kusimama imara na hii yote ni kwa sababu yake. Alijaribu kuwajenga Watanzania katika misingi ya umoja na mshikamano, jambo ambalo limewajenga kindugu, wakiishi kama familia moja bila kujali dini, kabila na itikadi za vyama. Hii leo Tanzania inaendelea kung'ara na kuwa na sifa nyingi, ikiwa amani ya nchi ambayo ni tunu kubwa kwa ardhi hii. Tulipata nafasi ya kumtembelea moja ya kiongozi kwa sasa kichama ambaye ni katibu wa jumuiya ya wazazi katika wilaya ya Ilala, si mwingine bali ni Mtiti Mbasa ambaye amelelewa na kutunzwa katika kituo cha kulelea watoto yatima, ambapo enzi za uhai wake hayati baba wa taifa alimpeleka ili apate kusaidiwa baada ya wazazi wake kufariki.
Mimi nilitunzwa na hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere nikiwa mtoto mchanga na kunikabidhisha katika kituo hicho, hususan nitunzwe, nikue, nisome nikiwa idara ya ustawi wa jamii ili niweze kupata maisha yangu binafsi mbele ya safari. Kubwa namshukuru Baba wa Taifa. Yeye ndiye aliyenifanya mimi kuwa hapa nilipofikia, kwa sababu alinilea nikiwa angali mchanga. Alivyonilea na kunikabidhisha kwenye kituo cha kulea watoto. Nimesoma kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la saba Kurasini Primary School, na hatimaye nikamaliza 91, 92 nikaingia sekondari nikamaliza 95, na hatimaye nikaingia chuo cha uhasibu Kurasini nikamaliza. Kwa maana hiyo sasa mafanikio hayo yote ni kwa sababu ya Baba wa Taifa. Kubwa, yeye alinilea kwa kuniokota nikiwa mchanga, nikiwa sijijui, sijiwezi. Lakini kubwa historia ni kwamba baba yangu alikuwa ni mkazi wa kwa Chifu Makongoro, akiwa anamhudumia Chifu Makongoro kama askari wake, lakini alikuja akafariki mbele ya haki, na hatimaye Baba wa Taifa kunichukua mimi na kunilea katika mikono yake. Kwamba Baba wa Taifa alikuwa ni mtu ambaye anapenda sana watu, anapenda watu wa rika zote, si tajiri wala si masikini, lakini hususan alikuwa anawapenda sana watu wa hali ya chini, ikiwa na maana kwamba ni watu ambao walikuwa wanahitaji sana msaada kwake, na alikuwa anafikiria namna ya kuwasaidia watu. Kwa kweli hilo ni alifanikiwa, kwa sababu alikuwa mtu wa watu, na ndio maana kipindi ambacho anafariki Watanzania wengi walilia. Watanzania wengi hususan masikini walilia sana, wale watu wa hali ya chini walilia sana.
Hatukuishia hapo ST Bongo, tumepita maeneo tofauti kuwasikiliza baadhi ya wazee wetu ambao walimfahamu Mwalimu Nyerere na kipi walijifunza kupitia kwake.
Naitwa Yona Sonero, mkurugenzi wa Rungwe Express na hoteli. Mwalimu anastahili kuheshimiwa. Ukiangalia kwanza kikubwa, Tanzania yetu hii ni kubwa sana. Ukienda kwenye nchi za majirani hii, utasikia wengine hawa ni Wakikuyu, hawa ni Wajaluo. Ukienda Rwanda huko utawaambia hawa sijui ni Watusi au wa nini, wanabaguana. Lakini hilo kwa jambo hilo Tanzania halipo. Huwezi kusema huyu ni Mnyakyusa, huyu ni nani, huyu ni nani, wote tunaaminiana ni watu wamoja. Hilo ndio alilofanya kikubwa sana Tanzania kutokuwa na ukabila. Ndio maana mpaka sasa Tanzania tunaishi kwa amani. Mimi tunapoendelea kuazimisha kama sisi wa Tanzania, ilitakiwa sisi kumwenzi kwa matendo yake aliyokuwa anayatenda yeye, hasa kwa kipindi alichokuwa kiongozi rais wa nchi hii. Alikuwa mwadilifu, aliwapenda Watanzania, na sisi kama wale ambao ni viongozi katika nchi wanafanya kazi za serikali wangefuata nyayo za Mwalimu Nyerere, nafikiri tungeweza kusonga mbele sana. Mwalimu Nyerere alichukia sana sana ufisadi. Hilo ndio nalikumbuka sana. Na mara nyingi sana kwenye serikali yake akisikia neno hilo alikuwa hawezi kuvumilia, anamuondoa mara moja haraka sana.
Kwa hiyo watendaji serikalini waliofanya kazi pa Mwalimu Nyerere mpaka sasa ukiwaona sio matajiri, ni maskini. Tofauti na vijana wa sasa hivi, wanaona hata kistaafu anakuwa ni mabilionea nani. Kwa Nyerere asingeweza kufanya vitu vya namna hii.
Asante. Mimi kwa jina langu naitwa Haufi Omari Mgaugia. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere wakati wa uhai wake alikuwa mmoja wa huduma za jamii, moja kuwepo uongozi wake alipokuwa na TANU wakati huo. Sisi tulikuwa bado vijana na tunaendelea wakati huo katika wilaya yetu ya Rufiji. Na hata hivyo alipopata urais, waziri mkuu kwanza kabla urais, alijiuzuru katika 1961. Kiwango hichi alimpa marehemu Rashidi Mfaume Kawawa, akawa yeye ndio waziri mkuu. Yeye mwenyewe alibaki kuwa mwenyekiti wa chama cha TANU na hatimaye akawa amegombea urais. Alipopata urais yeye alifanya mambo mengi. Moja, kwanza kuwaweka watu katika msimamo mmoja. Upi msimamo? Alikuwa yeye alipenda kwanza kujenga vijiji vya ujamaa. Hivi vijiji vya ujamaa vilikuwa sehemu mbalimbali, hususani kwenye mwaka 1967, 68 na kuendelea. Na 1973 alidumisha tena kuwa vijiji vya ujamaa hapa Dar es Salaam kama vile Geza Ulole, Kibugumo, Mwongozo, na sehemu zingine nyingi ambazo sisi watu wa Dar es Salaam tumeviona, na vijiji hivyo sasa hivi vinaendelezwa na kutokana na wakati huo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akiwa rais wa Jamhuri ya Muungano. Katika 1900, kabla ya hapo 1964 alipounganishwa yeye pamoja na Karume, walikuwa wao wameunganishwa kuwa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania pande Unguja na Pemba. Hata hivyo kwenye 72 wakaunganisha tena vyama vyao vyote viwili, TANU pamoja na Afro Shirazi wakaunganisha ili kupata chama kimoja ambapo hivi sasa tunaita Chama cha Mapinduzi. Mwalimu Julius Kambarage ni mmoja alikuwa anapenda wananchi wake na kutuunganisha, kuambiwa kwamba Tanzania iwe moja na hata hivyo lugha iwe moja ya Kiswahili. Yeye mmoja alipokiunganisha chama hii lugha hiyo, na hatimaye tukasema kwamba tukaliita neno ndugu. Huu udugu sio kwamba wa nini, hapana. Udugu wa nchi moja, watu wa moja, wa bara asimbuguzi wa pwani na wa pwani asimguzi wa bara, kama hivyo wakati wa ukoloni na wakati wa mwingine, kwamba sisi ni watu mbalimbali, kumbe ni watu wote ni wamoja, na hadi hivi sasa tunashikilizwa pamoja na hayo. Tumejiona, tumeona na tunaendeleza yale yote aliyoacha Baba Taifa katika Tanzania hii, hususan katika mambo ya jamaa, ujamaa na kujitegemea, na tunaendelea sasa. Tunachotaka kuzungumza, wadumishe hali ya nchi kama vile Mwalimu alivyoviacha. Na sisi nini maana yangu? Maana yangu kwamba yeye alikuwa anapenda na anatupendeza kuendeleza maendeleo ya nchi kufuatana na watu tulivyo. Na hata hivyo watu maana yangu kwamba wadumishe yale yote yeye alikuwa anaendeleza, na hadi hivi sasa awe ameendeleza vizuri, ili watu tupate kuona na kuyafanya na kuyaenzi yale yote aliyoyafanya yeye.
Wa Bakari Shauri Ahmed, nimezaliwa 50 kama vile alivyozaliwa mzee Jakwata. Kwa hiyo mimi ninachokisema ni kwamba enzi hizo za kwetu sisi kwa kweli nidhamu ilikuwepo nzuri sana, lakini leo watoto nidhamu hamna kabisa. Na sisi kama yale madaraka tungechukua kama anavyochukua watu hivi sasa, ingekuwa hatari kubwa sana.
Lakini sisi tulichukua madaraka na tukawa tunayaogopa yale madaraka. Ni kwamba ilikuwa tunalinda mali za nchi wala bila wasiwasi. Lakini leo mtu anaweza akaingizwa kwenye idara akawa anaweka mahesabu ya ajabu ajabu, hata hajafika hata miaka mitatu wala miaka miwili anajiwekea mahesabu ya kuishi yeye. Lakini sisi ilikuwa hatujali hilo. Sisi ukishawekwa kazini, wewe unafanya kazi yako kinidhamu na unaogopa. Sababu la kumuogopa kwamba ni Mwenyezi Mungu, wewe unaifanya ile kazi unamuogopa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tulifanya kazi kwa uoga, lakini leo hii watu sio waoga wa kufanya kazi. Kwa hiyo mimi ninachoomba kwamba tuwe waoga wa kufanya kazi katika idara zetu ili tuiongoze nchi iwe katika hali nzuri.
Mohamed Magwila. Mimi wakati Julius Kambarage Nyerere hayati mstaafu, wakati ule, wakati yeye anagombea uhuru bado nilikuwa kijana mdogo. Lakini nakumbuka wakati napata akili sasa kuwa kama kijana ambaye ninajitambua, tulikuwa tunahamasishwa tuwe kama vijana wa TANU League. Na kwa kweli tulitakiwa tuingie kwa sababu ya kutumia ile imani ya kuipenda nchi yetu, ya kujitolea, hatukujali maslahi. Maslahi yalikuwa baadaye. Tukiwa kama vijana ambao tulikuwa tunaipenda nchi yetu, tulikuwa tayari kujitolea kusaidia wazee, na tulielekezwa ukimuona mzee amebeba mzigo wote ule, mpokee bila kumdai chochote. Yeye ndiyo siku hiyo atakayoamua sasa atakupa kile ambacho anadhani kwako ni zawadi. Lakini pia alitaka sana vijana wajiweke katika makundi makundi ili kuweza kupata elimu ya ujasiriamali. Kwa mfano ufundi wa kuchomelea, wa mambo ya uhunzi na vitu kama hivyo. Na aliamini sana kwamba wazazi wanapowalea vizuri watoto wao, ndio hao watoto watakuja kujenga hii nchi kwa moyo wa kizalendo. Lakini pia alihamasisha kwamba kila mzazi aone mtoto wa mwenzie kama mwanae. Kama mzazi mwenzio akimwadhibu mwanao kwa kosa lolote lile, wewe usichukue hatua ya kwenda kugombana na mzazi mwenzio. Hakikisha mzazi hawezi kumpiga mtoto wa mwenzake kama mtoto yule hana kosa. Na wakati ule alikuwa hawapigi, walikuwa wanakanya kwa bakora mbili tatu, kwa sababu hata kwenye imani ya dini wanasema mtoto fimbo ni haki yake. Sasa turudi kwenye uongozi wake. Wakati yeye anaongoza aliamini kabisa kwamba elimu ni muhimu, lakini akili ni muhimu zaidi. Unaweza ukawa na elimu lakini ukawa huna akili ya kutumia elimu yako. Kwa hiyo alitutengenezea mazingira ya watu kujiamini. Hatukutiwa uoga. Pamoja na kwamba zamani uoga wetu tukisikia gari inakuja unajificha. Kwa sababu tulikuwa tunaogopa machinja chinja zamani. Walikuwa wanaitwa nani baba? Chinja chinja, mumiani. Tulikuwa tunaogopa mumiani. Ukiona gari unajificha, ikipita unarudi. Bado sasa wakati huu tumeshakuwa sasa, alikuwa anaamini darasa la 7 mtu mwenye elimu ana uwezo wa kufanya kazi yoyote ili mradi tu ukimhamasisha aifanye. Na tulikuwa tukiendelea hivyo hata yeye alipokuwa katika madaraka yake, alipoona sasa mambo yameishaisha kwenye uongozi wake, na hasa baada ya kuanza mambo ya chokochoko ya Idi Amin huko, aliona sasa ni vizuri ang'atuke. Baada ya kumaliza vita, akaona bora ang'atuke ili vijana wengine nao waongoze. Pamoja na kwamba tulikuwa na wasiwasi sasa Nyerere anaondoka, hii nchi itatawaliwa na nani? Tuliamini Nyerere ndio mwenyewe, lakini kumbe na yeye alituaminisha kwamba uongozi utakuwepo tu kwa sababu vizazi vipya vinakuja. Ndipo hapo alipoanza tena kuingia Mzee Mwinyi.
Mwisho wa maisha yake hayati baba wa taifa aliyeishi kama mkulima wa kawaida kijijini kwake Butiama, alipatwa na kansa ya damu. Umauti ndipo ulimkuta alipokuwa Uingereza wakati wa kutibiwa katika mji wa London tarehe 14 Oktoba mwaka 1991 na kuzikwa kijijini kwao Butiama. Mungu aendelee kumpa pumziko la milele hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Tutaendelea kukukumbuka katika yale ambayo umeacha na imekuwa alama kwa taifa na dunia kwa ujumla. Mwisho wa makala hii, msimulizi wako na mwandaaji ni mimi Mary Mwakibete.
Kama siyo juhudi zako Nyerere, kama siyo juhudi zako Nyerere, kama siyo juhudi zako Nyerere, na uhuru Pata wapi?
ST Bongo, nyumbani kwanza.